Mafuriko hayo licha ya kuharibu nyumba, lakini pia yameathiri mazao yao waliokuwa wameyavuna na kuhifadhi majumbani kwao kwa ajili ya chakula, na ndiyo imeletea hali hii ya simanzi.
Kumbe pale nyumba imeanguka, chakula ndani sina, kwa kulala sina, na takatanga na watoto.
Huwa tunaomba sana serikali itutie msaada wa chakula. Tumesika vitu sana mashamba, vyakula vimesomba. Sisi tunauza pale maharage yamelowana yote.
Mwishoni mwa juma, uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga pamoja na mbunge wa jimbo la Kwela Mheshimiwa Ignatius Malocha wamefika kwenye kata hiyo na kutoa msaada wa vyakula na maturubai, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5.
Kuja na unga wa kupika ugali na kupika uji kilogramu 900.
Tunachofurahi na kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatujapoteza maisha hata mtu mmoja, pamoja na hasara tulizopata za kuangukia nyumba, kupoteza mali zetu, kupoteza vyakula na usumbufu mbalimbali. Tuendelee kuamini kwamba yote hayo ni mapenzi ya Mungu.
Kaya 1546 zimeathirika ambapo nyumba zaidi ya 800 zimebomoka kutokana na mafuriko hayo. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.